Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook.
Uwezo wake wa kumiliki, kucheza mpira, kasi yake ya kukimbia awapo dimbani, ukichanganya na ufundi wa kuzifumania nyavu, vilitosha kumwita Claude Le Roy aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Cameroon, The Indomitable Lions, wakati huo. Kuna msemo wa lugha ya Kiswahili, kizuri kula na nduguyo. Ndiyo ilivyokuwa kwa Claude Le Roy ambaye baada ya kuvutiwa na uwezo wake wa kusakata kabumbu alizitangaza habari zake kwa mataifa. Simulizi za ustadi wake awapo uwanjani zilimfikia mtaalamu wa soka Arsene Wenger, wakati huo akinoa timu ya Monaco ya Ufaransa. Hapo ndipo ukawa mwanzo wa mafanikio yake na kuweka rekodi ambayo hadi leo haijavunjwa. Waswahili nao kwa misemo wanakwambia akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Pamoja na kupata simulizi tamu kuhusu uwezo wa kusakata kandanda, hakukubali kusikia. Wenger aliamua kufunga safari kutoka Ufaransa hadi jijini Yaounde nchini Cameroon kuthibitisha kile alichokisikia kutoka kwa swahiba wake Claude Le Roy. Huyo si mwingine ni George Oppong Weah, rais wa 25 wa Liberia, mchezaji bora wa Afrika mara tatu, mchezaji bora wa dunia na mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 1995. Ametoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika katika miaka ya 1989, 1994, 1995. Mwaka mmoja 1996 aliteuliwa mwanasoka bora wa karne barani Afrika. Ameweka rekodi kadhaa ambazo baadhi hazijavunjwa, ikiwemo kuwa Mwafrika pekee aliyetoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia na mshindi wa Ballon d'Or. Mwaka 2004 George Weah alitajwa na nguli wa soka ulimwenguni Pele katika orodha ya wachezaji 100 bora waliowahi kutokea duniani. Amewahi kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa barani Ulaya msimu wa mwaka 1992 na 1993 kwa kufunga mabao 7, ikiwemo bao pekee linalotajwa kuwa bora zaidi katika mabao aliyofunga. Bao hilo alifunga katika mchezo baina ya AC Milan na Bayern Munich katika hatua ya makundi ya michuano ya UEFA Champions League uliofanyika Novemba 23 mwaka 1994. Kama ilivyokuwa wanasoka wengi mashuhuri barani Afrika, vipaji vyao vilianzia kwenye ligi za ndani kabla ya kuingia katika soka la kimataifa. Baada ya kucheza kwa mafanikio ligi ya Liberia na kutwaa mataji kadhaa, aling'ara zaidi alipojiunga na klabu ya Tonnerre Yaounde ya Cameroon, ambako ndiko safari yake ya kucheza Ulaya ilipoanzia. Mwaka 1988 alijiunga na klabu ya Monaco akitoka Tonnerre Yaounde kwa uhamisho wa pound 12,000. Akiwa Monaco, Weah alishinda taji la mchezaji bora wa Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 1989. Weah pia alishinda taji la Coupe de France na mwaka 1992 aliwezesha Monaco kufika fainali ya michuano ya kombe la washindi barani Ulaya. Mbali na Monaco, Weah pia amecheza Paris Saint-Germain mwaka 1992 na 1995 na kufanikiwa kushinda kombe la Coupe de France kati ya 1993 na 1995 na ligi ya Ufaransa ya mwaka 1994. Mwaka 1995 alijiunga na AC Milan, wakati huo ikinolewa na Fabio Capello akiwa na wachezaji wengine maarufu kama Roberto Baggio. Mwaka 1996 walitwaa ubingwa wa ligi ya Italy Serie A, huku Weah akibuka kinara wa ufungaji wa AC Milan. Akiwa na AC Milan, Weah alishinda tena taji la Serie A mwaka 1999 na mataji mengine kama Supercoppa Italia mara mbili. Baada ya kucheza kwa mafanikio akiwa na AC Milan msimu wa 1999 na 2000, alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Chelsea ya Uingereza. Kama kawaida yake, aliendelea kuchanua. Akiwa Chelsea, anakumbukwa kwa bao la ushindi alilofunga dhidi ya Tottenham huko akifunga mara mbili mabao muhimu katika michezo ya FA kati ya Chelsea dhidi ya Leicester City na Gillingham. Mwezi Agosti mwaka 2000 aliondoka rasmi AC Milan na kujiunga na Manchester City pia ya Uingereza. Akiwa na Manchester City alicheza michezo 11 na kufunga mabao 4. Baadaye aliacha klabu hiyo akichukizwa na uamuzi wa kocha wake Lowry kumfanya mchezaji wa akiba. Alirejea Ufaransa na kujiunga na Marseille aliyoichezea hadi mwaka 2001. Baadaye alijiunga na timu ya Al Jazeera ya Falme za Kiarabu ambako alikaa hadi alipoamua kustaafu mwaka 2003 akiwa na miaka 37. Amechezea timu ya taifa ya Liberia mechi 53 na kufunga mabao 13 katika kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kuna wakati alikuwa mchezaji na mfadhili wa timu ya taifa ya Liberia kutokana na ukata, hivyo alitumia fedha zake kusaidia maandalizi hata kuisafirisha katika mashindano mbalimbali. Pamoja na mafanikio yote hayo katika soka, Weah hakuwahi kucheza fainali za kombe la dunia. Alizaliwa Oktoba 1 mwaka 1966. Ana urefu wa futi 6. Ameoa na kubarikiwa watoto watatu wakiwemo George Weah Jr. ambaye amefuata nyayo za baba yake anayechezea PSG ya Ufaransa, wakati mdogo Timothy Weah anacheza klabu ya Lille, pia inashiriki ligi kuu ya Ufaransa na timu ya taifa ya Marekani. Watoto wake wote hao wana uraia pacha wa Liberia na Marekani. Huyo ndiye George Weah, rais wa 25 wa Liberia, aliingia madarakani Januari 22 mwaka 2018, mwenye rekodi ya aina yake.
Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook.